Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, hatimaye ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na maandamano mazito ambayo yameweza kushuhudiwa leo hii, ambayo yameweza kuongozwa na LSK, kwani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pia ameweza kufahamisha Wakenya jambo lingine ambalo litaweza kutokea kushangaza wengi, kwani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kufichua ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto hivi sasa ameweza kuliteka bunge, jambo ambalo ni kinyume na kikatiba, kwani ataweza kutoa amri zozote zile na bunge itakuwa haina namna ya kupinga atakachokuwa akikizungumza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, leo hii katika maandamano ambayo yameweza kuongozwa na majaji na mawakili nchini Kenya, kwa kweli Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni kama ameweza kutokea kuwaunga mkono, vile vile kufurahishwa na uamuzi huo, kwani sote tunafahamu kwamba katika maandamano hayo mapema leo hii aliweza kuandamana na viongozi wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja, kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na Mheshimiwa Eugene Wamalwa na pamoja na Opiyo Wandayi. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na runinga ya K24 kwa kutumia ukurasa wa rasmi wa mtandao wa X, wameweza kueleza kuhusiana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kufichua Mheshimiwa Rais William Ruto kulikamata bunge. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi?